Kila mkoa na wilaya wapatikane waombaji wa kuliombea taifa na kuliombea kanisa la Mungu, hata kama watakuwa watatu, hata kama watakuwa wanne. Ngoja nikwambie, ukidili na maombi ya taifa na kuliombea kanisa, kama mko mahali hapa na ni nyumba ya ibada mahali hapa, nawaambia hivi, hamna mahali pa kuwaweka watu. Hakuna mahali pa kuwaweka watu. Watu wana njaa, watu wana kiu, hawana neno, wanatafuta miujiza, wanatafuta miujiza, na huko wanakokwenda miujiza ya Mungu haipatikani, wanakutana na shetani. Maanake wakisimama watu wa Mungu, vipawa vitainuka ndani yao. Unapoanza kubeba ajenda ya kitaifa na kubeba ajenda ya kuliombea kanisa la Mungu duniani, Mungu atakupa vision ya kitaifa, atakupa vision ya kikanisa duniani. Sasa ukipewa vision utashangaa unaletea watu kutoka Kenya. Mungu anakuambia hawa ni watu kutoka Kenya, omba kwa ajili yao. Hawa ni watu kutoka Burundi, omba kwa ajili yao. Hawa ni watu kutoka Canada, omba kwa ajili yao. Unabeba ajenda ya kiulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Usibebe ajenda tu ya mahali hapa kwamba watu wa mahali hapa ndio waokoke, watu wa mahali hapa. Wataokoka wa hapa, lakini pia piga jicho lako mbali. Kumbuka wakina Petro wakiwa pale Yerusalemu, wakasahau mission ya Mungu kama wao ni mashahidi. Wakaweka ushirika na majirani zao, wakamega mkate kila siku, wakamega mkate, wakaacha kuhubiri neno. Maandiko yanasema siku zile ikatokea dhiki kubwa katika kanisa la Yerusalemu baada ya ile mikate kuonekana sasa inaleta shida. Wakachagua watu saba miongoni mwao. Baada ya kuchagua watu saba miongoni mwao, kilichotokea pale ni vita. Sauli akawaua watu waliokuwa wanakula mikate. Kwa nini? Wamejenga ajenda ya ushirika, wakaondoa ajenda ya kwenda ulimwenguni kote. Ajenda ya kwenda ulimwenguni kote ni ya kila Mkristo. Uwe mchungaji, uwe mama mchungaji, uwe mshirika wa kawaida, uwe muumini wa kawaida, ni ajenda katika roho. Wengine huwezi kwenda kuhubiri, wewe umepewa kuomba. Ombea watendakazi unaowajua na usiowajua. Mwambie Mungu, peleka watendakazi katika shamba lako. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kanisa la Mungu limetwezwa. Maandiko yanasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayataliweza. Lakini usisahau Luka 11:52 imesema maneno fulani. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Ninyi wenyewe hamuingii, na wale wanataka kuingia mmewazuia wasiingie. Lakini ile Mathayo 23:15 imesema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnazungukazunguka kufanya mikutano mikubwa na Injili na kuambia watu watoe sadaka na wauze mashamba ili mhubiri Injili, lakini watu wakishafanyika waongofu mnawafanya wana wa jehanamu mara mbili. Maandiko yanasema hivyo wazi. Leo watu wanafanya mikutano mikubwa, wanafanya makongamano makubwa, lakini hayalengi kuwapeleka watu mbinguni, yanalenga kujaza kanisani watu wajae, wakisha kujaa wafanyike wana wa jehanamu mara ngapi? Mara mbili. Maandiko yanasema wamesimama mlangoni. Na wanakuambia sisi tunamtaja Kristo hapo, wewe unatuambia nini? Kila mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili ya uamsho inarudisha nguvu za Mungu na ule uhalisia wa Kristo, na injili ya anasema tena siku za mwisho, ile Mathayo 24:14 maandiko yanasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Hiyo injili ikoje? Ya ufalme ikoje? Wako wapi wakina Moses Kulola waliotembea kijiji kwa kijiji wakaleta injili ya uamsho? Wako wapi? Wamekufa na roho zao zikafa. Mungu anainua kina Moses Kulola wengine wanaotembea kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, wainuke kurudisha injili ya kweli ili watu wa Mungu wasidanganywe tena. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, wewe ni wa milele, wewe ni ule utakasaye, wewe usafishaye, wewe ni mwokozi wa ulimwengu, mwokozi wa watu wote.
Baba Mtakatifu, walio mbali na walio karibu, walio mjini na walio mashambani, wewe ni Mungu wa wote. Baba, nakushukuru kwa sababu hata hapa upo na utukufu wako uko mahali hapa. Umelikalisha jina lako mahali hapa ili watu wa mahali hapa wapate kuipata neema yako, ili watu wa mahali hapa wapate kuokoka. Umelikalisha jina lako e Bwana mahali hapa, nami napaweka wakfu siku ya leo ya kwamba mahali hapa ni mahali pa makimbilio, ni mahali pa watu wako kuja kuomba, ni kituo cha uamsho wa kazi yako, ni kituo cha uamsho wa injili ya siku za mwisho. Wako maelfu ya watu Mungu utawaleta hapa, wako maelfu ya wababa utawaleta hapa, wako maelfu ya wamama utaleta hapa e Bwana, ili eneo lote la Manyoni Mungu, katika mahali hapa Mwembeni, utukufu wako ukapate kuangaza katika jina la Yesu. Nguvu zako na uweza wako e Bwana. Oh, nasema na upepo, ninasema na giza, ninasema na anga, ninasema na ardhi. Ardhi ikaihubiri injili, upepo ukahubiri injili, anga likatangaza utukufu wako katika jina la Yesu. Yale yaliyokuwa yamefungwa katika ulimwengu wa roho ninayafungua, ninayafungua kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu walinena na upepo, oh, huo upepo unaomba toba, huo upepo sasa ni wa Bwana, utahubiri injili kwa nguvu za Mungu mahali hapa. Oh, nasema na hiyo ardhi, hata kama watu walimwaga uganga juu ya ardhi hii, hata kama walijenga madhabahu ya giza juu ya ardhi hii, hiyo madhabahu imebomolewa, hiyo madhabahu imeangushwa. Utukufu wa Mungu uko hapa, ukapate kuangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono watu wote, nyosha mikono, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, tamka juu ya ardhi, tamka juu ya ardhi katika jina la Yesu. Kama kuna maagano yalifanywa mahali hapa ili kuzuia watu wasiokoke, kuzuia watu wasije kwa Yesu, hayo maagano yamefungwa, hayo maagano yamegairishwa. Tunavunja kila madhabahu za uchawi, kila madhabahu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu zinazozuia vijana wasiokoke, madhabahu zinazozuia wamama wasiokoke, madhabahu zinazozuia wa baba na wamama na wazee na vijana na watoto wasije kwenye neema ya Yesu, hizo madhabahu zimevunjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali hapa ni kituo cha uamsho, nguvu za Mungu zikapate kuangaza. Oh, ninaleta roho ya maombi, roho ya maombi na kulia, roho ya maombi na maombolezo. Bwana, ninamwaga roho ya maombi juu ya watu wako, ninamwaga roho ya maombi juu ya watu wako. Tangaza rehema na msamaha, tangaza rehema na msamaha. Amsha nia zao, kama walikuwa wamechoka sasa wakainuke tena, kama walikuwa wamesinzia, roho ya uamsho inapita, roho ya uamsho inapita, roho ya uamsho inapita. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamsha roho za waombaji, naamsha roho za maono, lango la maono likainuke, waone maono tena Bwana. Kama maono yalikuwa yamekoma, sasa maono, ninaachilia roho ya maono, ninaachilia lango la unabii, naachilia lango la maono, naachilia lango la maono, naachilia lango la maono, naachilia lango la ufunuo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia lango la maono, naachilia lango la maono, naachilia lango la maono, lango la ufunuo, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba. Oh, wasiutazame ulimwengu, wasiangalie, wasiuangalie ulimwengu, wasiutazame ulimwengu na mambo yaliyomo, wala wasiangalie mifumo ya dini, wasiangalie mifumo ya dini. Oh, katika jina la Yesu, mifumo ya dini yote inakwenda kuangushwa, bali roho wa Bwana ndio anaenda kuangaza. Mifumo ya madhehebu inakwenda kuangushwa. Roho wa Bwana angaza mahali hapa, nguvu za Mungu zikapate kuangaza katika jina la Yesu. Ninasimika nguzo ya moto mahali hapa, ninasimika nguzo ya moto mahali hapa kwa jina la Yesu. Kibali cha Mungu kikaende kila mahali, kibali cha Bwana kikaende kila mahali. Waombaji wakainuke tena, waombaji, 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 kwa ajili ya mkoa huu, kwa ajili ya mkoa huu wa Singida, kwa ajili ya wilaya ya Manyoni, kwa ajili ya wilaya ya Manyoni, kwa ajili ya wilaya ya Manyoni. Waombaji, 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 ninaamsha nia za waombaji, ninaamsha nia ya waombaji, ninaamsha nia ya waombaji. Oh, kama kuna wachungaji walikuwa wamechoka kumtumikia Bwana, oh, kama kuna wengine walienda kwa maslahi yao, kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu, roho ya uamsho imeingia, roho ya uamsho na matengenezo ya kanisa yameingia, roho ya uamsho imeingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, kama kuna wainjilisti waliokuwa wamelala sasa wakaamke, wakaamke kuitenda kazi ya Bwana, wasiutazame ulimwengu wala wasichoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weza Bwana na nguvu za Mungu, weza Bwana na nguvu za Bwana, weza Bwana na nguvu za Bwana, weza Bwana na nguvu za Bwana, katika jina la Yesu,
Ribo Risa Oria Oria
kwa jina la Yesu. Ninatangaza wokovu upande wa mashariki, natangaza wokovu upande wa magharibi, natangaza wokovu kaskazini, natangaza wokovu upande wa kusini. Baba Mtakatifu, ardhi ikawake moto, ardhi ikawake moto, ardhi ikawake moto, ardhi ikawake moto, anga, anga, anga likawe jeupe, kutangaza haki na hukumu zako kwa ajili ya watu wa maeneo haya, ili ya kwamba Bwana hata wakilala usiku, peleka ndoto za kuokoka, peleka ndoto za kuokoka wakiwa wamelala. Bwana, wape ufunuo wa kuokoka katika jina la Yesu. Ninasema na giza, ninasema na giza, ninasema na giza. Wanaolala wako watu wa Mungu hii maeneo haya, wako watu wa Mungu ambao neema imekwisha kufunuliwa lakini bado hawajaokoka. Oh, ninatuma jeshi la malaika waende pamoja na giza, waende na giza la usiku. Malaika wa Bwana, nenda na giza la usiku. Malaika wa Bwana, nenda na giza la usiku. Sema nao katika ndoto, sema na wababa, sema na wamama, sema na vijana, sema na mabinti. Giza la usiku, jifunue kwa ndoto, jifunue kwa maono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakumbuka e Bwana, wakati wa Yakobo alipokuwa anasafiri anakwenda Padani Arami, uweza wa Bwana ulikuwa njiani, ulikuwa mahali pale wakati wa giza, wakati wa upepo, anga lilipambazuka, lango la mbinguni likafunguka, Yakobo akaona maono. E Bwana, e Bwana, watu wako sasa wafunguliwe, wakaone lango la maono na lango la ndoto likafunguliwe. Weka neno lako ndani yao, weka neno lako ndani yao. Neno lako ni upanga, neno lako ndio linatakasa. Weka neno lako, weka neno lako, weka neno lako likashuhudie kwa wamama, likashuhudie kwa vijana, neno lako likashuhudie kwa wababa, neno lako likashuhudie Bwana, neno lako likashuhudie Bwana, neno lako likashuhudie Bwana, neno lako likashuhudie Bwana, neno lako likashuhudie, neno la Mungu likapata kuenea. Oh, haleluya, haleluya. Ninajua ya kwamba kuna roho ya mazoea ambayo iko ndani ya watu. Kila mtu anasema ana dini yake na dhehebu lake. Kwa hiyo watu, kila mtu anasema yuko sahihi, haoni haja ya kuokoka, wanasema na wao wameokoka. Kwa hiyo sasa hivi shetani alichokifanya, ameingiza roho ya dini hata katikati ya upagani, ili watu waonekane ya kwamba kila mtu anamwabudu Mungu wa kweli, lakini sio, ni roho ya uongo. Anasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba umewajaribu wale wajiitao mitume na kumbe sio, ni sinagogi la shetani. Wako watu ambao wamejiingiza kwa siri, wanajiita ni watu wa Mungu, kumbe ni sinagogi la shetani. Tunapotangaza habari za wokovu, wanasema na wao wana dini zao na wao wameokoka. Kwa hiyo kuanzia leo tunakwenda kuivunja hiyo hali ya kujihesabia haki wanaojiingiza kwa siri katika jina la Yesu. Baba, tunapeleka roho ya hukumu, roho ya hukumu, wakajione kuwa mahali walipo sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Maana usahihi ni huu: kubatizwa mara ya pili, kubatizwa mara ya pili, kubatizwa mara ya pili. Oh Yesu, ninatangaza neno la ubatizo, ubatizo wa maji na wa Roho, ubatizo wa maji na wa Roho, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wabatize watu, wabatize watu, wabatize watu. Hata imekuwa sasa watu wote wanasema kuwa ni wa kwako, wengine kumbe sio wa kwako, ni sinagogi la shetani. Kupitia ibada hii, kupitia ibada hii na maombi haya, tunapeleka uamsho katika dini zao, kwenye madhehebu yao tunapeleka uamsho, ili Bwana mahali walipo wakasikia hukumu ndani yao, wakajione ya kuwa hawako mahali sahihi, wakajione ya kuwa njia zao haziko mahali sahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu na roho ya kuzaliwa mara ya pili iende, iende, iende kwenye nyumba hizi zote zilizo mbele yangu na nyuma yangu. Oh, roho ya Bwana iende, roho ya kuzaliwa mara ya pili iende. Na ituma roho ya Bwana, roho ya matengenezo iende, iende kwenye nyumba zao, iende Vitandani mwao, iende mpaka mabafuni, iende mpaka jikoni. Na ituma roho ya Bwana iende mjini, iende mashambani, iende mjini, iende mashambani, iende na njiani. Oh, roho ya Bwana iwavamie njiani, wakiwa wanatembea, roho wa Mungu apate kuwadaka, apate kuwadaka, wakajazwe roho, wakajazwe roho. Roho wa Bwana nenda nao njiani, wajazwe roho, wakiwa wanasonga ugali wao, wakiwa wanapika chakula, roho wa Bwana wafurikie, wafurikie tu, wafurikie tu, wakiwa kwenye magari, kwenye vyombo vya usafiri, roho wa Bwana furika tu, furika tu, kila mahali, kila mahali, watu wakafurike roho, wakafurike roho. Hiyo ndio roho ya uamsho, ikafurike kila mahali, ikafurike kila mahali, ikafurike kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msalaba wa Bwana, msalaba wa Bwana ukaonekane mahali pote, msalaba wa wokovu, ili watu wa Mungu wapate kuvutwa na kuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba na kumlilia Bwana na kutengeneza njia zao na kujitakasa maisha yao, maana ni siku za mwisho, maana ni siku za mwisho. Bwana anataka kanisa lake. Ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Bwana anataka kanisa lake, Bwana anataka kanisa lake, Bwana analitaka kanisa lake. Ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Bwana analitaka kanisa lake. Oh, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Bwana anataka kanisa lake, alitakase, aliandae kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Wengine wamelala, inuka, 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 tangaza habari za Bwana. Inuka, ingia mjini, ingia mashambani, ingia vijijini, ingia kila mahali, tangaza habari za Bwana. Usilale usingizi. Yesu yu malangoni, Yesu yu malangoni. Usilale usingizi, Yesu yu malangoni. Wako wapi vijana? Wako wapi vijana? Wainuke. Huu ni wakati wa Bwana, ni wakati wa uamsho wa Bwana. Wainuke. Wako wapi jeshi la wamama? Liko wapi jeshi la Bwana? Liko wapi jeshi la Bwana? Likapate kuinuka, likapate kuinuka kutangaza fadhili za Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Heshima ni za kwako e Bwana, na utukufu ni wa kwako. Pitisha roho ya utakaso. Takasa watu wako waombao mahali hapa. Takasa watu wako, takasa watu wako, takasa maisha yao, takasa nafsi zao, takasa roho zao, takasa na miili yao. Takasa e Bwana, takasa e Bwana, takasa e Bwana, takasa e Bwana, takasa e Bwana.
Katika maisha.
Haleluya. Sanduku la agano la Mungu wetu liko mahali hapa, likasimame mahali hapa, likawavute watu wengi kuja mahali hapa. Sanduku la Bwana, oh, sanduku la Bwana likapabarikie mahali hapa. Ninapabariki mahali hapa, ninapatakasa mahali hapa, ninapabariki mahali hapa. Sanduku la Bwana liko hapa, sanduku la agano limeingia hapa. Na sasa e Bwana, watu wako wasiwe na roho ya kusinzia tena, wasiwe na roho ya kusinzia tena. Amka wa usinziae, amka wa usinziae, fufuka toka katika wafu, fufuka toka katika wafu. Ninainua vipawa, ninainua karama, ninainua huduma mahali hapa, ninainua karama na vipawa, ninainua huduma upya tena katika jina la Yesu. Ninainua huduma, ninainua vipawa. Oh, karama 9 za Roho Mtakatifu zikatende kazi, huduma 5 za Mungu wetu zikatende kazi kwa nguvu na uweza na mamlaka ya Mungu, miujiza na nguvu za Mungu na uponyaji ukafanyike mahali hapa. Wakiingia wagonjwa mahali hapa, watakapoingia mahali hapa wakapokea uzima kwa jina la Yesu. Wakiingia viwete mahali hapa wakainuke na kutembea, wakija vipofu mahali hapa wakaone kwa jina la Yesu. Kila mtu anayekuja akiwa na shida mbalimbali, e Bwana, wakija mahali hapa wakiomba kuelekea mahali hapa, nguvu zako, nguvu zako na uweza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapokea uweza na nguvu za Mungu na uponyaji. Utukufu na uwezo ni wa kwako. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Mwokozi. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Mwokozi. Oh, yu mwema, yu mwema. Oh, yu mwema, yu mwema. Oh, yu mwema Jehova. Oh, yu mwema, yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Oh, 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 yu mwema, yu mwema. Baraka, baraka, baraka za Bwana. Baraka, baraka, baraka za Bwana. Baraka, baraka zimemwagika. Oh, baraka za Bwana. Oh, baraka za Yesu. Oh, baraka, baraka. Oh, ziko hapa leo. Oh, ziko hapa leo. Oh, baraka, baraka. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Oh, upendo, upendo. Oh, upendo, upendo. Oh, upendo wa Bwana. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani. Oh, amani ya Yesu. Amani, amani yapita ufahamu. Ah, amani ya Bwana. Oh, yapita ufahamu. Amani ya Yesu. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani. Amani ya Yesu yapita akili zote. Oh, amani ya Bwana. Oh, haleluya. Amen, amen. Mungu awabariki. Mungu awatie nguvu. Tunayo safari nyingine tena. Bwana anataka kanisa lake. Kanisa lake analitafuta alilolifia. Kanisa alilifia msalabani, damu yake ilimwagika. Watu wake akasema alipokufa, ile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini leo kanisa la Mungu limetwezwa tena. Mungu alikirimia kanisa la Mungu nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake. Lakini kanisa la Mungu leo ni kama limetwezwa nguvu na ulimwengu. Na wakati mwingine kanisa la Mungu limejichanganya na ulimwengu na kuiga mifumo ya ulimwengu. Kwa hiyo Bwana analitaka kanisa lake. Maana yake anakutaka wewe usimame mahali palipobomoka. Ile Ezekiel 22 mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, nisije nikaipiga nchi. Huyo mtu yuko wapi? Ni wewe. Tusimame mahali palipobomoka. Tusimame kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania, kwa ajili ya taifa letu na kanisa la Mungu Tanzania. Yako mambo katika ulimwengu wa roho yanaendelea. Nyakati ambazo tunazo sasa, Paulo alizitabiri akasema kutakuwa na nyakati za hatari. Leo ndio tunaziishi sisi, nyakati za hatari ambazo mpinga Kristo yuko kazini na ile anayotendea kazi. Na sasa hivi unavyoona namna hii, Biblia imenaambia imechanwa, imechanwa, imechomwa moto, amezindua Biblia nyingine. Asomai na afahamu. Tuko nyakati ambazo hata Wakristo wameshamezwa. Wale wacha Mungu wake wameshaondoka, wamemezwa. Yule nyoka anasema anakokota theluthi. Theluthi ya malaika alikokota yule joka. Sasa wanadamu wengi wamemezwa na mifumo ya madhehebu na mifumo ya dini. Kwa hiyo uwepo wetu na kampeni hii, tunakwenda mkoa kwa mkoa na wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji. Nilianza kufahamiana na mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu Emmanuel, alinipata kupitia YouTube channel yetu tukiwa sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Na sasa nikamwambia kwamba tuko kwenye ziara, tumetoka Kilimanjaro, tulikuwa Arusha, tukaenda Kilimanjaro, tukaenda Tanga. Na huko kote tumeingia, tulikuwa na wana maombi na tumekuwa na kongamano kubwa sana pale Arusha. Na baada ya Arusha tukaenda Kilimanjaro, tulikuwa na watu wa Mungu hapo, waombaji kama ninyi hivi ndani ya kanisa. Na sasa tukatoka Tanga, tukasema tukapita Morogoro, tukapita Dodoma. Sasa tuko hapa tena Singida, wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anataka ninyi msitupokee bure.
Msije mkatupokea bure tu, bali mkipate kile ambacho tumekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatupokea bure, maana yake utupokee kwa ile neema ambayo Yesu alikuokoa kwa hiyo, ili ya kwamba kuja kwetu kwenu kusiwe kwa hasara, kuwe kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisha kupita leo, tunapita tunakwenda Singida mjini. Baada ya Singida mjini tunakwenda mpaka Igunga, tunakwenda Igunga, tunatoka tunakwenda mpaka Shinyanga, hiyo Tabora, Shinyanga, Nzega mpaka Mwanza, Bukoba na hiyo Kagera yote, tunakwenda mpaka Mara, tunazunguka. Lakini kila mkoa na wilaya wapatikane waombaji wa kuliombea taifa na kuliombea kanisa la Mungu, hata kama watakuwa watatu, hata kama watakuwa wanne. Ngoja nikwambie, ukidili na maombi ya taifa na kuliombea kanisa, kama mko mahali hapa na ni nyumba ya ibada mahali hapa, nawaambieni hivi, hamna mahali pa kuwaweka watu. Hakuna mahali pa kuwaweka watu. Watu wana njaa, watu wana kiu, hawana neno, wanatafuta miujiza, wanatafuta miujiza, na huko wanakokwenda miujiza ya Mungu haipatikani, wanakutana na shetani. Maanake wakisimama watu wa Mungu, vipawa vitainuka ndani yao. Unapoanza kubeba ajenda ya kitaifa na kubeba ajenda ya kuliombea kanisa la Mungu duniani, Mungu atakupa vision ya kitaifa, atakupa vision ya kikanisa duniani. Sasa ukipewa vision utashangaa unaletea watu kutoka Kenya. Mungu anakuambia hawa ni watu kutoka Kenya, omba kwa ajili yao. Hawa ni watu kutoka Burundi, omba kwa ajili yao. Hawa ni watu kutoka Canada, omba kwa ajili yao. Unabeba ajenda ya kiulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Usibebe ajenda tu ya mahali hapa kwamba watu wa mahali hapa ndio waokoke, watu wa mahali hapa wataokoka wa hapa, lakini pia piga jicho lako mbali. Kumbuka wakina Petro wakiwa pale Yerusalemu wakasahau mission ya Mungu kama wao ni mashahidi, wakaweka ushirika na majirani zao, wakamega mkate kila siku, wakamega mkate, wakaacha kuhubiri neno. Maandiko yanasema siku zile ikatokea dhiki kubwa katika kanisa la Yerusalemu baada ya ile mikate kuonekana sasa inaleta shida. Wakachagua watu saba miongoni mwao. Baada ya kuchagua watu saba miongoni mwao, kilichotokea pale ni vita. Sauli akawaua watu waliokuwa wanakula mikate. Kwa nini? Wamejenga ajenda ya ushirika, wakaondoa ajenda ya kwenda ulimwenguni kote. Ajenda ya kwenda ulimwenguni kote ni ya kila Mkristo. Uwe mchungaji, uwe mama mchungaji, uwe mshirika wa kawaida, uwe muumini wa kawaida, ni ajenda katika roho. Wengine huwezi kwenda kuhubiri, wewe umepewa kuomba. Ombea watendakazi unaowajua na usiowajua. Mwambie Mungu, peleka watendakazi katika shamba lako. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Angalia shetani alichokifanya. Tumefika Kilimanjaro, Moshi. Watumishi wa Mungu nawaambia, mkiingia Tengwa TV mtaona clip. Shetani amewaweza Wakristo. Leo wanaitwa Wakristo. Unajua amewawezaje? Ameingiza tabia za kimila na desturi na mizimu kwenye ibada. Kwa hiyo makanisa yote yanaonekana yameokoka. Yote yanaonekana yameokoka. Na ni waaminifu kweli kwenye ibada za alfajiri na za jioni. Waaminifu kweli kweli. Lakini wote wana mizimu. Wote wana mapepo. Wote wana majini. Uchawi wa Moshi, uchawi wa Machame, uchawi wa Same, uchawi wa Sanyajuu, uchawi wa Kiboshoroni sijui, uchawi wa Mombo, sio uchawi. Yaani ni uchawi, wanashindana kwa uchawi. Na sasa wachungaji wanakwenda kwenye mila zao, wanakwenda kununua uchawi kwa babu zao, wanatambikia makaburi, wanafanya uganga huko, wanabeba zile nguvu za kichawi za kishirikina za kiukoo, wanaleta kanisani. Hiyo mikoa ni hatari. Lakini utafikiri kama uamsho upo au injili ipo, hakuna kitu, ni mizimu tupu. Kwa hiyo wanashindana kiuchawi wa familia. Familia gani inaongoza kwa uchawi? Ndivyo wanavyoshindana. Tutapataje kupona? Na kila mwisho wa mwaka wanakwenda kufanya kuabudu mizimu nyumbani kwao, waliookoka na wasiookoka, wachungaji na maaskofu wote kule kaskazini, kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, wote, kila awe Dar es Salaam, awe Mwanza, awe Singida, awe Shinyanga, anakwenda kutoa sadaka za mbuzi na kumwaga damu za kimila kila mwisho wa mwaka ili apate baraka za wazazi, za mababu. Wanamwambia tunachinja mnyama hapa na kila mtu aruke hii damu. Wanachoma ile mbuzi, wanamchoma moto, sio wanakula, wanafanya matambiko yao, halafu wanarudi Dar es Salaam kwenye biashara zao za maduka wapate kufanikiwa. Lakini wanajiita Wakristo. Utapataje kuibadili injili kuwa injili? Angalia, ni injili, wanasema sisi tuna injili. Wewe utahubiri injili gani? Ili wao wajione kuwa hawana injili. Maana yake mahali hapo peleka injili ya uamsho na matengenezo ya kanisa. Lakini hiyo tu haitoshi, lazima nguvu za Mungu ziende pamoja na upako na matendo makubwa ya Roho Mtakatifu yapate kuonekana dhahiri.
Ili kama kuna roho za mashetani ambazo zimejiingiza kwa siri ziwe dhahiri kwa watu wote, kama alivyoingia Paulo na Barnaba. Waliingia wapi? Kule nafikiri ni Athene, sijui ni wapi. Wakasema hawa ni miungu wametushukia. Walipofika kwenye ile kanisa wakasema wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Wakasema jamani, ninyi mnamwabudu Mungu ambaye hajulikani, lakini ni Mungu huyo ambaye sisi tunatangaza habari zake, ni huyo huyo, ila nyinyi mnamwabudu bila kumjua. Lakini wale watu walikuwa wanaabudu mila na desturi na mizimu yao. Leo utapelekaje injili ndani ya madhehebu haya, madhehebu ya Kikristo ya kiroho? Utapelekaje injili ya kweli? Wanakwambia wameokoka, utawaambia nini baadaye? Lakini wana mapepo, wanaabudu uganga, wanaabudu uchawi. Utafanyaje? Ni injili gani? Lazima nguvu za Mungu, miujiza na uwezo wa Mungu uwe dhahiri kwa watu wote, na ishara ziende pamoja na watendakazi, ili kubatilisha vile vinavyojiita ibada au Mungu, kumbe sio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni miungu mingine inaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia wanakwambia, oh, njoo upokee chumvi ya upako, oh, njoo upokee chumvi si mafuta, oh, njoo upokee sabuni. Utasikia, utasikia, utasikia. Wengine hawasemi hivyo, ile wanailizi, amefunga ilizi kiunoni, amefunga ilizi kwenye mkono, wamevaa na mapete makubwa, mapete matano kwenye mikono. Utafanyaje? Wewe utafanyaje? Kanisa la Mungu limetwezwa. Maandiko yanasema nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayataliweza. Lakini usisahau Luka 11:52 imesema maneno fulani. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Ninyi wenyewe hamuingii, na wale wanataka kuingia mmewazuia wasiingie. Lakini ile Mathayo 23:15 imesema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnazungukazunguka kufanya mikutano mikubwa na injili na kuambia watu watoe sadaka na wauze mashamba ili mhubiri injili, lakini watu wakishafanyika waongofu mnawafanya wana wa jehanamu mara mbili. Maandiko yanasema hivyo wazi. Leo watu wanafanya mikutano mikubwa, wanafanya makongamano makubwa, lakini hayalengi kuwapeleka watu mbinguni, yanalenga kujaza kanisani watu wajae, wakisha kujaa wafanyike wana wa jehanamu mara ngapi? Mara mbili. Maandiko yanasema wamesimama mlangoni. Na wanakuambia sisi tunamtaja Kristo hapo, wewe unatuambia nini? Kila mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Bwana Yesu asifiwe. Kwa injili ya uamsho inarudisha nguvu za Mungu na ule uhalisia wa Kristo, na injili ya anasema tena siku za mwisho, ile Mathayo 24:14 maandiko yanasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Hiyo injili ikoje? Ya ufalme ikoje? Wako wapi wakina Moses Kulola waliotembea kijiji kwa kijiji wakaleta injili ya uamsho? Wako wapi? Wamekufa na roho zao zikafa. Mungu anainua kina Moses Kulola wengine wanaotembea kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, wainuke kurudisha injili ya kweli ili watu wa Mungu wasidanganywe tena. Unajua kwa kitabu cha Ufunuo na Daniel na Ezekiel na Zekaria kuna aina fulani ya wanyama wawili wametajwa. Ufunuo na Daniel amemweleza vizuri sana. Mnyama wa kwanza ana pembe 10 na vichwa 7 na vilemba 10. Huyo mnyama wa kwanza huyo, Ufunuo 13, ameshaanza kazi. Kuna mnyama mwingine ana pembe 2. Huyo mnyama mwenye pembe 2 ndio hajaanza kazi, lakini roho yake inatenda kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wanachanganya, wanafikiri hivi mpinga Kristo sawa hajatawazwa, lakini kuna mnyama wa pili mwenye vichwa 10. Vichwa 10 maana yake mataifa 10. Ana vichwa 7 na pembe 10. Pembe 10 maana yake mataifa 10. Vichwa 7 maana yake G7, mataifa 7 yenye nguvu duniani. Vilemba 10 maana yake sela. Ndio unaona wanatoka marais mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Uingereza, wanakuja kueneza ushoga kama kitu cha kawaida. Wanawambia nchi isiposalenda kupokea ushoga hatuipi misaada. Pitisha sheria ya ushoga. Alafu na sera zingine ni sera za kujidunga sindano wanawake wawe na makalio makubwa. Hiyo ni sera za hayo mataifa, vilemba 10. Sera nyingine ni ya usagaji. Ni jambo la kawaida. Mwanamke huna haja ya kuoana na mwanamume mwenzako. Mnaweza akaoana mwanamke na mke wakaoana. Hiyo ni sera ya kimataifa. Ndio zile vilemba 10. Unataka kusemaje? Sera nyingine ambayo imeenezwa ambayo ni chukizo kwa Mungu ndio yale majina ya makufuru. Anasema na amebeba majina ya makufuru. Majina ya makufuru maana yake unaambiwa haina haja kuzaa na mwanaume. Unaweza tu ukapandikiziwa sindano. Huna uwezo kubimba, utapandikizwa. Inachukuliwa mbegu za mwanaume sehemu fulani, unaweza unapandikiziwa. Haina haja kuzaa na huyo. Hiyo ni maana yake ni uhalifu. Ni majina ya makufuru. Hizo ni sera za kimataifa.
Utajinusuaje na hayo? Sera zingine ni uzazi wa mpango. Weka kijiti, pandikiza kijiti, pandikiza. Wamama, kila mtu mama, kila mwanamke ana kinini wanaita nini, ugonjwa gani ule? Kansa ya matiti. Imetoka wapi? Binti wa miaka 14 ana kansa ya matiti. Binti wa miaka 18 ana kansa. Hizo ni sela. Ndio vilemba 10. Ukienda kujifungua tu, zamani ulikuwa unajifungua hata watoto 10 bila operation. Sasa hivi nzao tu ya kwanza operation, nzao ya pili operation. Hiyo ni sela. Mashindano na machanjo mbalimbali. Hiyo ni sela. Utaepukaje wewe mtakatifu? Utaepukaje na Roho Mtakatifu ndani yako amekungwa? Huneni kwa lugha, hujairo, huna jicho la kuona mambo yaliyofichika. Utajuaje? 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 Hali imekuwa ni mbaya. Ukifunuliwa na Mungu hali ilivyo mbaya. Ndio maana Mungu anatangaza, anasema dunia inakwenda kupitia miaka 7. Wakati Mungu anasema na mimi maneno hayo kwamba dunia inakwenda kupitia miaka 7 ya dhiki, na ninakwenda kuitandika dunia kwa kipigo ambacho hakijai kutokea tangu dunia imekuwepo. Dunia leo hii tunavyozungumza, mapigo yamekwisha kuanza. Mungu alionyesha mambo hayo mwaka jana 2022. 2020 alionyesha, 23 akaniambia anza kuyasema juu ya taifa langu yanayokwenda kutokea ulimwenguni na kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo lazima yapo machukizo yatakayosababisha vipigo. Kwa mfano Brazil, wakati nasema Brazil inakwenda kupigwa, walikuwa bado hawajamtembeza Mungu wao barabarani na kuambiwa waabudiwe, walikuwa bado. Kwa hiyo lazima Mungu alete roho ya uharibifu ndani yao ili awapige, awaadhibu. Haya, nchi gani hii hapo? Sio ni Sweden, sio ni Sweden waliopitisha watu wafanye ngono hadharani ni Sweden. Sweden. Mashindano kama vile ya mpira zinakuwa timu, wanakuja watu kapo, mwanamke na mwanaume au mwanaume kwa mwanaume, wanashindana masaa 6. Ndio atakayeweza masaa 6 kufanya tendo la ngono bila kupumzika ameshinda. Hadharani kwenye uwanja. Wanafikiri Mungu ataiangalia dunia hivi hivi? Ataipiga dunia hii. Nchi zitapigwa, matetemeko, volkano itatoka baharini itawafunika watu. Maji yatakwenda kuungana na nchi kavu kwa sababu ya uovu unaofanywa duniani uliokithiri, umezidi kiwango. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu kuomba ili kanisa lake lipate kupona, wale walioandikwa majina mbinguni wasije wakaasi wakajiingiza na wao kwenye matendo yasiyofaa. Wengine wanaingia ili wapate pesa, wanajiuza wapate pesa. Vijana leo kanisani hawako, wakiwepo wote mashoga, wote wanafuga kucha. Leo wanaume wanafuga kucha, amuoni wanaume wanafuga kucha ndefu, wanafuga kucha wanaume. Maana yake nini? Tulikuwa tunaona zamani wanafuga kucha ni wanawake. Leo wanaume wanafuga kucha, anafuga hii, anafuga hii, anafuga ndefu, na nywele wana dread. Akisha dread wengine wanafuka rasta, wanavaa na eleni, mwanaume anavaa eleni. Ni jambo la kawaida, lilikuwa linafahamika Marekani, leo ni la kawaida. Nyinyi huku kama vile mko pembeni ya mji kidogo, lakini mnayaona kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawapa uchungu ili muone ajenda za kuombea. Oneni ajenda za kuomba. Hali ni mbaya. Taifa linakwenda wapi? Nchi inakwenda wapi? Dunia inakwenda wapi? Kwa sera zile vilemba 10 vya yule mnyama, huyu anatenda kazi. Yule wa pili bado yeye anatenda kazi kwa siri, ila yu karibu kufanya kazi. Ataanza kazi rasmi baada ya kutawazwa. Pembe mbili maana yake nini? Maana ya pembe mbili, msiofahamu. Pembe mbili maana yake ni utawala wa serikali na utawala wa dini. Pembe mbili. Na huyo mnyama atakuja kutangaza siku rasmi ya kwamba ni siku ya Jumapili tu ndio siku ya kuabudu. Atakuja kutangaza. Maandiko yanasema atafanya vita na watakatifu naye atawashinda. Kwa hiyo asomaye na afahamu, Yesu anakuja kunyakua kanisa lake kwa siri. Lakini kwa sisi iwe ni mchana, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema kwamba twakesha au kwamba twalala, lakini siku ya Bwana inakuja, sisi tutaokolewa tunaokesha. Sasa anayesinzia ole wake. Huu sio wakati wa kusinzia. Bwana anakuja saa msiodhani. Huu ndio ujumbe mimi nawapeni ndugu zangu.
Bwana anakuja saa msiodhani. Utasikia parapanda imelia, Yesu amenyakua kanisa. Na wewe unasonga ugali, unasongea wageni. Kuna wageni wanakuja, Yesu anachukua kanisa. Tunaandaa mkutano wa Injili, tumetoa mahema, tumeweka na viti. Yesu ameshachukua kanisa jana, lakini bado utakuta maaskofu na wachungaji wanakusanya fedha kwa ajili ya mkutano wa Injili. Kanisa limeondoka. Na hivi watahubiri Injili, hakuna upako, hakuna uwezo. Zile roho saba za Mungu ziko duniani sasa hivi, lakini siku ya mwisho Yesu akinyakua kanisa, roho saba za Mungu zinaondoka, hazitaonekana tena roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu nimeconcise ujumbe niliopewa na Mungu. Kwa sehemu ninawapeni kidogo kwenye package Mungu alionipa. Mengine tutaongea kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu hapa na wengine mko hapa, tutaongea kwa siri hata kwenye simu, muda haututoshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasubiriwa pale Singida, tunasubiriwa nani na wapi pale Ilamba na wana maombi mpaka usiku, tutaingia Igunga usiku, tunasubiriwa na wana maombi, wanasema hatutalala mpaka tumekuona. Lakini mimi nawapeni hii chachu kidogo. Maandiko yanasema kitabu cha Zekaria, ukianzia ile sura ya 9, yanasema habari za siku za mwisho na namna Mungu atakavyomwaga roho ya neema na kuomba. Ukienda ile sura ya 10 ya Zekaria, maandiko yanazungumza kwamba hata itakuwa watu wataomboleza kama vile mtu aombolezavyo juu ya mzaliwa wake kwanza, aliyefiwa na mzaliwa wa kwanza. Wakimombolezea nani? Kristo Yesu. Yesu anakwenda kuwa adimu. Sasa hivi Yesu anamzala, watu wanasema wakazi gani? Watamtafuta Yesu hawatampata. Kasome kitabu cha Amosi, kinazungumza habari ya njaa ile 8:11. Kutakuwa na njaa ya kukosa neno la Mungu. Nenda miji kama Dar es Salaam, hakuna neno. Neno hakuna kabisa. Maaskofu hawana neno, wachungaji hawana neno, wana bla bla tu za kutafuta uvumbuzi wa maneno ili wapate kuwashawishi watu wakae kanisani. Wanavumbua vumbua tu miujiza. Wewe uko hapa, Mungu amekupa nafasi ya kuomba. Pengine unafanya kazi za mashamba asubuhi, mchana umesharudi. Ukirudi ingia kuomba, tafuta Mungu saa 8 mpaka saa 10, kaa uombe. Mwambie Mungu wale wenye haki wasipotee. Wenye haki wasipotee. Ninakwambia hivi, sawa utaingia mbinguni kwa sababu wewe ni mtakatifu, lakini unaweza ukaingia mbinguni huna taji. Huna taji. Maandiko yanasema utakuwa kama vile tu umeokolewa kwa moto. Taji ni ya muhimu. Fanya kazi kwa bidii, mche Mungu kwa bidii, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Kama ni kuomba omba, kama ni ukarimu uwemo, kama ni utoaji toa, kama utatoa tena. Fanya kama unavyoweza. Kama ni kuhubiri, umepewa kipawa cha kuhubiri, hubiri sana. Nakwambia kuna taji ya watendakazi. Unaweza sawa ukaingia mbinguni. Paulo anasema wengine wataokolewa kana kwamba ni kwa moto tu, yani kwamba kama vile wameepuka moto wa jehanamu. Lakini kuna kazi. Hakikisha kazi yako unapata taji mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wala mtu asikukatishe tamaa juu ya safari ya kwenda mbinguni. Maisha yasikukatishe tamaa. Sasa hivi ndoa zimepigwa, watu wanaoa kesho wanaachana kesho kutwa. Wamama wengi ni wajane. Usililie ndoa yako. Huu sio wakati wa semina za ndoa. Huu ni wakati wa uamsho wa kanisa. Sio wakati wa kusema oh, tuna darasa la ndoa, walio wanakuolewa, sio uchumba. Huu sio wakati huo. Shetani amekwisha kumwaga roho ya matengano. Unaoa leo, kesho hakuna ndoa. Wamama wanaingia kwenye sonona, wababa wanaingia kwenye sonona, kila mtu analia. Utaponea wapi? Tumtafute Mungu uso. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya naomba tushikamane pamoja, tuwe na ushikamano. Hata mimi natoka kwenu, lakini tuweke grupu la maombi, timu ya maombi ikae iwe imara. Tutakuwa tunashirikiana pamoja, hata kwenye mitandao huko tuna share mambo ya pamoja. Mungu akisema na we kitu, sema. Wengine mtapewa lango la ndoto na maono. Kuna vitu Mungu anakuonyesha kwenye maono, wachungaji wamevikanyaga, unajua hayo ni mashetani. Sikiliza, maandiko yanasema wakaenda, walipowekewa mikono, Bwana akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ndio waitia. Aliyesema ni roho ya unabii, leo iko wapi? Nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ndio waitia. Wasingekuwa katika kuomba, roho ya unabii ingetoka. Okay, hao watenda kazi wangeendaje?
Walipokwisha kuweka mikono juu yao wakawaaga, wakawacha waende zao. Angalia, wakateremkia Frigia. Roho akasema msihubiri neno. Wakaenda wapi? Antiokia. Roho akazuia. Sio wakaenda Galatia, Roho akawazuia. Wakashuka Asia. Mungu akasema msihubiri neno katika Asia. Alafu Mungu akwambia muende wapi? Akawacha hivyo hivyo. Kumbuka walikuwa wanasafiri sio kwa gari, sio kwa baskeli, sio kwa farasi, kwa merikebu, bahari kwa bahari, kwa miguu na merikebu. Iliwagharimu zaidi ya miezi 6 kufika Troa. Kila mahali wakienda Asia, maana yake ni bara. Anaposema Mungu akawazuia kuhubiri ile neno katika Asia, Asia maana yake ni bara. Japani iko Asia. Urusi nani Uturuki iko Asia. Urusi iko Asia. Hiyo ni yote ni Asia. Kwa hiyo Mungu alipozunguka kule Asia wakazuiliwa. Usiku wakaenda kulala Troa. Usiku wamelala, ndio Mungu akasema na Paulo kwenye ndoto. Akamuona mtu kwenye maono ya usiku akiwa usingizini. Njoo huku tusaidie Makedonia. Wapi? Filipi, Ufilipino. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yaani Wafilipino ni taifa lingine. Sio Singida kwa Wanyiramba. Sio kwamba Mungu akamwambia usubiri nani mkoa wa Singida afu nenda Tabora. Sio usubiri Tabora unaenda Mwanza. Sio nchi kwamba toka Uganda uende Tanzania. Bara la Afrika. Yaani sasa Mungu amekwambia usihubiri injili Asia. Sasa nakwambia hivi, usihubiri Afrika. Sasa angalia ukubwa wa Afrika ulivyo, alafu uanze kutoka matokeo ya Afrika, unaanza kusafiri. Utatumia muda gani kupita bahari ya Hindi kwenda nje ya Afrika? Walikuwa wana ndege kipindi hicho. Sasa unapomkataa Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono, kazi ya Mungu haitaenda. Lazima Mungu usikwaze unabii, usitweze unabii. Maandiko yanasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 na 19, msitweze unabii, msimzimishe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Zile karama za neno la hekima, neno la maarifa, kupambanua roho, karama za kufasiri ni za muhimu sana. Roho ya ufunuo ni ya muhimu sana. Yakobo unayemwita nibariki kwa baraka za Yakobo, bariki leo nibariki Yakobo, Yakobo wowo ayayaya. Kashusha malaika wakamwambia huyo Yakobo unayemsema, shusha baraka za Yakobo. Yakobo huyo unayemwimba wewe aliona lango, maono. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akiwa anahubiri Injili, sio alikuwa Antiokia, sio alikuwa wapi? Wasomaji Biblia wanajua. Amekaa kule watu hawaokoki. Kakaa kahubiri Injili watu hawaokoki. Alafu Mungu amenyamaza, asemi kwa ndoto wala kwa maono. Paulo akakata tamaa, akasema mimi naondoka. Akachukua mkoba wake aondoke. Unajua siku anataka kuondoka usiku, Yesu akamtokea akamwambia Paulo, usiondoke, kaa hapa na watu wengi. Haya, asingemtokea kwenye ufunuo na maono, angekuwa wapi? Uwepo wenu hapa ili Manyoni yote lazima muiteke, Manyoni muiteke kwa roho ya maono. Lazima uwe na maono. Mungu anakuambia ondoka hapa saa 8 hii, usipike ugali, usile leo. Nenda katika mtaa wa 10, nyumba ya 7. Baada ya mtaa wa 10 utakutana na mwanamke pale, ana matatizo sana, sema naye neno langu. Maandiko yananiambia juu ya Paulo akiwa ametumwa barua kwenda Dameski, hali hanywi wala haoni. Mungu akasema na nani? Na Anania. Anania alikuwa mtu wa Mungu. Mungu akasema naye kwenye ndoto na kwenye maono, nenda kwenye nyumba fulani, kuna mtu anaitwa Sauli, ulizia pale, yuko anaomba. Alafu Mungu alipotoka kwa Anania akaenda tena kwa Sauli, naye akamuona kwenye ndoto, kwenye maono, akamwambia nimemwona Anania. Mungu Yesu akamwambia nawakutanisha. Lango lililowakutanisha Anania na nani? Na Sauli ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda kwa Anania, alafu akatoka akaenda kwa Sauli, akamwambia Sauli, Anania anakuja kuwekea mikono. Alafu akaenda kwa Anania, Anania, yule ni chombo changu kiteule. Akasema hapana, huyo ni muuaji, amekuja kutuua hapa. Chombo changu kiteule. Alisema nao wapi? Wewe Mungu unasema naye wapi? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Achilia malango, achilia malango na uyatakase malango. Usizimishe roho, usimzimishe roho. Mimi Yesu amenitokea zaidi ya mara 7 kupitia utumishi. Mimi sikutaka kuwa mtumishi wake, wala kuhubiri Injili. Tangu mwaka 95 ananiambia wewe ni mtumishi wangu, utaenda kuhubiri Injili duniani kote. Niko kijana mdogo. Hivyo hivyo mwaka kwa mwaka ananiambia wewe ni mtumishi wangu, wewe ni mtumishi wangu. Imefika 2007 akanambia, akaja kwangu, sasa kazi inaanza, sasa kazi inaanza.
Lakini haikuanza. Anakuja kama amiri jeshi, ananijia kwa namna alivyokuja. Nenda kanitumikie, nenda kanitumikie, nataka kanisa langu, nataka kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Msimzimishe Roho. Roho ndio kila kitu. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu. Maana Yesu alisema huyo Roho atatoa katika yaliyo yangu, atawapasheni habari. Usimwache Roho alafu ukashika dhehebu, umekwama. Usimwache Roho wa Bwana ukashika dhehebu. Maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa wewe Roho iko wapi ili akuongoze? Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, miguu yangu imekanyaga hapa. Asante Bwana kwa ajili ya Manyoni, wilaya hii naiweka mikononi mwa wana maombi hawa, hii wilaya yote. Hata kama kuna waombaji wengine ambao hujawafunua kwangu wako katika wilaya hii, Baba Mtakatifu, washikamane na hawa watu katika ulimwengu wa roho. Mimi sikuwa nawajua, sikuwa nawajua. Hata wakati umenituma kazi hii, sikuwa najua kwamba nitakutana na kijana Emmanuel, sikuwa najua. Na sikujua kwamba kupitia Emmanuel nitakutana na wana maombi wote ambao wako hapa, watumishi wako, mchungaji pamoja na kanisa lote. Sikujua Bwana, lakini ni uwezo wako na nguvu zako. Baba, vipi kama ningekataa kuwa mtumishi wako? Maana yake watu wako wasingesikia habari hii. Basi kumbe wako watu 100 katika kila mtu mmoja. Wako watu 1000 katika kila watu 10. Wako watu 10,000 katika kila watu 100. Wako wapi watu waende kwa ajili ya watu 10,000? Wako wapi watu waende kwa ajili ya watu 1,000? Yuko wapi mtu aende kwa ajili ya watu 10 nyuma yake? Yuko wapi Bwana? Yuko wapi? Baba Mtakatifu, kazi yangu isiwe bure mahali hapa. Isiwe bure Bwana, isiwe bure. Imarisha kanisa lako, imarisha watu wako, imarisha madhabahu hii iliyoko hapa. Sanduku lako la agano Baba lisiondoke. Utukufu wako Mungu ubaki hapa na uwatunze, ukae nao na ufanye kazi pamoja nao siku zote za maisha yao. Tenda kazi pamoja nao Bwana kwa karama mbalimbali na huduma na vipawa mbalimbali. Lakini pia sisi tunapoondoka pia utukufu wako uwe nyuma yetu na uwe mbele yetu kutuongoza. Tuone nguvu zako na mamlaka yako kila mahali. Baba Mtakatifu, usituache peke yetu, maana bila wewe sisi hatuwezi lolote. Tanzania ikajua ya kwamba hapa kuna waombaji na kuna watu wako. Baba Mtakatifu, kutokea mahali hapa injili ikasambae mkoa wote wa Singida. Injili kaende kila mahali. Roho ya uamsho iende mjini, iende mashambani, kwa nguvu za uweza wa Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kila mamlaka, kila falme, kila sultani, kila mamlaka katika ulimwengu wa roho wa giza iliyo kinyume na mpango wa Mungu uliosimama hapa, ninaiangusha hiyo mamlaka, ninauangusha huo ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mamlaka za giza zote zikaanguke. Uchawi na ushirikina katika ile eneo hautafanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mizimu, mila na desturi zibomoke kwa jina la Yesu ali hai. Hawa watu wa Mungu wawe huru, maeneo, nyumba zote hizi, e Bwana, kila mahali nguvu zako ziende pamoja na watu wako. Ninakushukuru. Bariki nyumba ya mtumishi wako na watu wote wakao nyumbani mwake, watendee mema, watendee mema, usiwapungukie baraka ya Mungu wetu kupitia jina la Yesu Kristo, uliosema mataifa watabarikiwa kupitia Ibrahimu, kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, wezesha mahitaji yao, ikiwa ni mahitaji juu ya ujenzi wa kanisa, ikiwa ni mahitaji juu ya familia kula na kunywa, ikiwa ni mahitaji ya watoto, ikiwa ni mahitaji ya familia zao, wasio wahitaji, wasio mahitaji. Baba, usiache mataifa wakajivuna juu ya watoto wako. Fungua milango ya uchumi, fungua milango ya uchumi kwa jina la Yesu. Fungua milango ya uchumi katika nyumba ya mtumishi wako, asipungukiwe, wasipungukiwe chochote. Wababa hawa na wamama hawa wasipungukiwe chochote kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Abarikiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Amen. Abarikiwe sana. Amen.
Asante sana.